Somo linaitwa Safari ya Kutimiza Kusudi. Kitabu tulichokusimamia toka mwanzo ilikuwa ni Kutoka. Kutoka ni kitabu ambacho kinaelezea safari ya wana wa Israel wakiongozwa na Mungu kupitia Musa. Na tuka define last time tukadefine kusudi, tukasema ni jambo fulani ama sababu ya jambo fulani kufanywa. Kwa mwanadamu kusudi ni sababu ya wewe kuumbwa. Kwa hiyo tunaposoma safari ya kutimiza kusudi, tunajifunza safari ya kutimiza sababu yako ya wewe kuumbwa. Kile kitu ambacho umeumbiwa kufanya. Ndio leo tunajifunza safari yake ina nini, namna gani unaweza ukakitimiza. Amen. Ndio. Na moja kati ya vitu tulisema kwenye hiki kipengele, tulisema raha ya mwanadamu Mungu ameiweka kwenye kusudi lake. Yaani wewe ili upate raha lazima ufanye kusudi lako. Na hili somo halijajikita katika kukuelezea wewe ujifunze kusudi lako ni nini. Hili somo limejikita katika kukuelezea wewe ambaye unajua kusudi lako ni nini, namna gani ya kutimiza. Kwa sababu tulisema ni rahisi sana kujua nini umeumbiwa kufanya, lakini ni kazi ngumu kutimiza, kukamilisha ile kazi ambayo umeumbiwa. Kwa hiyo leo na toka siku hiyo tumeanza hili somo, tunajifunza namna ya kutimiza, kukamilisha kile kitu ambacho Mungu amekuumba kukifanya. Ni rahisi sana kujua kwamba mimi nimeumbwa ili niwe mchungaji, lakini ni kazi sana kukamilisha katika ukamilifu wote. Na tukasema raha ya mwanadamu huwaga Mungu ameifunga katika kukamilisha. Yaani ukikamilisha kile kitu ambacho Mungu amekuumbia kukifanya, wewe huwa hata kufa uko tayari. Watu wengi ambao wanaogopa na wanakataa kufa ni kwa sababu si tu kwamba wameona wanaenda kuzimu, hapana. Sababu kubwa ni kwamba wanakuwa wanaona hawajamaliza kazi. Kazi haijaisha. Ndio tunaona mfano wa mmoja wa watu ambao waliona kabisa wamemaliza kazi na wakakubali ni Paulo. Tulisoma hapa. Alimwambia Timotheo kwa furaha kabisa kwamba mimi yangu imeisha, kazi ni kwako. Na kuna mahali Paulo akasema kabisa kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Hayo maneno usio unayakoti kama hujamaliza safari yako, hujatimiza kusudi lako. Kufa ni faida kwa waliotimiza kusudi. Paulo alisema kufa ni faida baada ya kuona kweli sasa hapa nimeipiga makazi. Si ndio? Akaipima kazi ndio akasema kufa ni faida. Kufa sio faida kwa mtu ambaye hajatimiza kusudi. Wengi wanaokataga kufa wanahangaika sana muda wa kufa ni kwa sababu mara nyingi sana wanakuwa wameipima kazi walioumbiwa wakananiliwa, wakaona ni shida. Na wengi ambao huwa wanaaga wanacheka, wanakufa, wameandika hadi nyaraka, wamefanya nini, mara nyingi huwa wametimiza kusudi lao. Kwa hiyo kama unasikiliza, isikilize katika uzito huu. Uzito wa kwamba ninachosikia saa hii ni kitu ambacho kitanipa raha ambayo Mungu ameniumbia. Amen. Haleluya. Tukasema Mungu alipokuwa anaumba dunia hii, aliiumba katika kuweka kila kitu chini ya kanuni. Kila kitu ili ukipate kuna kanuni yake. Yaani alipokuwa anaumba kitu fulani, jambo fulani, aliweka chini ya kanuni. Kwa hiyo tukasema ili upate kitu chochote unatakiwa kuijua kanuni ya kupata hicho kitu. Na tukasema kuna uwezekano wa mtu anayejua kanuni ya unachokitafuta akakuangalia namna unavyotembea akajua wewe utapata ama hautapata, kwa sababu ameshajua kanuni ya kupata hicho kitu. Tukasema kuna watu wanaonekanaga kwamba ni manabii, kumbe sio manabii, ni kwa sababu tu amejua kanuni nyingi. Ana uwezo wa kuja kukwambia dogo utoboi, sio kwa sababu ameona namna gani, anaweza kawa ameona tu mwenendo wako na kanuni ya unachokitafuta. Amen. Kwa hiyo moja kati ya kitu cha msingi sana kwenye maisha ni kujua kanuni ya kupata unachokitafuta. Amen. Kujua kanuni ya kupata unachokitafuta. Kila kitu kina kanuni yake ya kutafuta. Hata ufanye maombi sana, kitu ambacho Mungu atakusaidia sana ukiingia kwenye maombi, atakupeleka kwenye kanuni. Atakupa neema, kama sio kukutanisha watu watakao kufundisha kanuni ya kupata, kama sio wewe mwenyewe kukaa na kufikiria kuelekea kwenye kanuni. Kwa hiyo kitu cha msingi sana kwenye maisha yako, anza kujua kanuni. Ni kama hesabu tu. Zamani tulikuwa tukipewa hesabu hatuanzi kuhangaika kuijaribisha jaribisha. Tunaanza kanuni. Kanuni yake ni nini? Kanuni yake ni nini? Muda mwingine mtu alikuwa akikupa kanuni amekupa jibu. Haina haja ya kukupa sio unasolve. Akikupa tu kwamba hii ni pi d, sijui kipeo cha pili, sijui nini nini. Unajua tu kwamba hii hapa amenimaliza. Si ndio? Kwa hiyo unachojifunza sasa hivi ni kanuni ya kutimiza kile kitu ambacho Mungu amekuumbia kukifanya. Amen. Na tukasema kuna kanuni mbili ambazo Mungu alitupa kuzitambua hapa kwa ajili ya kutimiza kusudi. Kanuni ya kwanza tukasema ni kujitambua. Enda kwa haraka kwa sababu ni mambo ambayo tulikuwa tumeyafanya.
Kanuni ya kwanza tulisema ni kujitambua, tukasema kanuni ya pili ni kuwatambua wengine. Amen. Kwenye kujitambua, Bwana alitupa kuelewa kwamba unapojitambua unatakiwa ujitambue kwenye maeneo yako matatu. Mwanadamu yeyote ana maeneo yake matatu. Eneo la kwanza ni eneo lenye nguvu. Eneo lenye nguvu. Eneo la pili ni eneo lenye nguvu hafifu. Eneo la tatu, eneo lenye udhaifu. Yaani wewe kama ulivyo katika kutimiza kusudi lako, kuna vitu ukivifanya unavifanya kirahisi sana. Una nguvu sana katika hilo eneo. Lakini kuna vitu ni vya muhimu sana kwenye kusudi lako, kwenye kutimiza hilo kusudi, ila huwezi kuvifanya. Unalo hilo eneo. Na Mungu anataka utimize kusudi, lakini bado una hilo eneo la udhaifu ambao ukiacha tu huwezi kufanya, ukiacha utimize. Na kuna eneo fulani hivi lenye nguvu hafifu ambalo lazima uwe unafanya mazoezi, lazima uwe unafanya mazoezi. Unaliwezaga mpaka ufanye mazoezi sana. Amen. Katika maeneo yako yenye udhaifu inatakiwa utambue nguvu za wengine kwenye yale maeneo ambayo wewe una udhaifu. Amen. Tukasema moja kati ya kanuni ya msingi ni uwezo wa kutambua watu wengine wenye nguvu. Hauna nguvu bado mpaka umekuwa na uwezo wa kuwaona wenye nguvu wengine. Bado hauwezi ukatimiza kusudi mpaka umeona watu wenye nguvu. Umeweza kutambua kwamba huyu jamaa nikimweka hapa anaweza kufanya. Na tukasema wote ambao tunawatemu wenye nguvu kwenye dunia hii si watu wenye uwezo wa kufanya mambo yote, ni watu wenye uwezo sana wa kuona watu kwamba okay, mimi ni pastor like that. Kuifanikisha huduma hii haihitaji nguvu kubwa sana ya kuweza kupiga mavyombo yote kufanya nini, hapana. Kufanikisha huduma ya Mungu ni uwezo wa mimi kuona kwamba yule pale mama nikimweka asimamie kina mama na wadada atafaa. Na ni kweli akawa na hiyo nguvu, akaweza. Nimetoboa. Kwa hiyo hapo ulipo kuna maeneo una udhaifu, usijali. Mungu alikupa hiyo ili ufaidiane na wenzako. Amen. Tambua maeneo ya wenzako yenye nguvu, tumia hao. Amen. Biblia imeandika Musa alipewa maagizo yote, lakini si yote alikuwa anaweza kuyafanya. Alipewa maagizo yote kuhusu safari, kuhusu kuandaa sehemu ya ibada, lakini kuna mengine walipakwa mafuta wengine kuyafanya. Maagizo yote alipewa Musa kuhusu kusudi la Musa. Sema kusudi la Musa ilikuwa kuwatoa wana wa Israel Misri kuwapeleka Kanaani, lakini kabla hajawapeleka Kanaani ilibidi awafundishe ibada, awabadilishe mitazamo yao, kuangalia mitazamo imwangalie Mungu. Katika hizo process zote Mungu alimpa maelezo, utafanya hivi, utajenga hekalu litakuwa na futi hizi hivi, lakini hata ujenzi Musa alikuwa juu. Mungu aliwapaka mafuta watu wengine kwa ajili ya kutimiza hiyo kitu, na maagizo alipewa Musa, na kazi ilihesabiwa Musa kaifanya. Na wengi waliopakwa mafuta kwenye maeneo haya, inawezekana hata wewe mpaka leo huwajui. Amen. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa maagizo, anaweza akakupa kusudi kamilifu kabisa kwa ajili ya maisha yako, kwamba wewe ni wa hapa, lakini kuna baadhi ya sehemu akawapaka mafuta watu wengine ili wewe kuja kutoboa. Si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Tukasema moja kati ya kitu cha msingi sana sio tu kuona nguvu za wengine, kuona nguvu za wengine na namna gani naweza nikafaidika nazo. Amen. Namna gani naweza nikafaidika nazo. Kuwa selective hata kwenye kuomba. Mungu anatuletea watu sana. Anapokuwa anatuletea watu, si wote wana uwezo wa kutupa vitu vile vile. Sio kila mtu kwenye maisha yako yupo ili akupe pesa. Kuna mwingine akikupa pesa umeingia hasara. Tulisema hiko kitu, Mungu alisema nasi siku hiyo. Kuna mwingine akikupa pesa katika kusudi lako umeingia hasara. Kuna mwingine anatakiwa aje tu akupe ushauri. Kuna mwingine anatakiwa aje tu akuambie hapa unakosea, akupe mtazamo, akubadilishie mtazamo wako. Amen. Tukaona mfano wa Bartimayo kipofu ambaye kila siku alikuwa anaomba pesa kwa watu. Kila siku alikuwa anaomba pesa kwa watu. Na tulipomsoma tukaona ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni magiant sana kwenye akili. Na uwezo wa kuona uwezo wa wengine wa Bartimayo ulikuwa juu sana. Kwa sababu ni mtu ambaye toka akiwa mdogo, toka pale alipokuwa ameanza kutambua, alikuwa anaomba pesa tu kwa watu. Lakini aliposikia Yesu anapita, alimuita Yesu. Na watu wengine wengi walimwambia, usimsumbue bwana wetu, rudi nyuma, acha usumbufu. Lakini Yesu alipokuja hawakujua, wao walikuwa wanajua kwamba huyu waga anaomba hela. Lakini Yesu alipokuja akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bartimayo kipofu akiwa anajua kwamba Kristo nikimwomba hela atanipa, lakini akajua akinipa hela ni hasara kwangu. Akasema nahitaji nipate nini? Kuona. Kwa hiyo inawezekana wewe umekosea kuomba sehemu fulani fulani. Umeomba vitu ambavyo unaombaga kila siku. Siku ya leo Mungu anataka atubadilishe mtazamo. Amen. Unaweza kufungua Isaya 43 mstari wa 4.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israel, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israel, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Amen. Unaona, Mungu katika kutimiza kusudi lake anasema nitatoa watu kwa ajili yako. Amen. Kwa hiyo tunajifunza kwamba moja kati ya kitu Mungu anafanya kwenye maisha yetu ili sisi tutimize kusudi ni kutuletea watu kwa kutukamilisha, kwa kutusaidia kufanya hizo mambo. Bila watu hatuwezi tukafika popote, si ndio? Kusudi lolote la mwanadamu linatimizwa kwa kuwa na watu. Amen. Kusudi lolote lile limeunganishwa kwako na kwa watu wengine. Waweza kupewa maelekezo fuli ya wewe kwenda. Kama bado hayo maelekezo, ndani ya maelekezo Mungu hajakupa watu wa kuenda nayo, endelea kukaa kuomba, usianze. Hatuanzagi chochote kwa kufikiria na kupiganisha sisi kama sisi. Huwa chochote katika makusudi tuliyopewa tunakianza baada ya kuambiwa anza, kupewa maelekezo. Amen. Na hasio tu maelekezo, maelekezo fuli. Yakija maelekezo fuli ndo unaweza ukaanza kufanya kusudi lako na kuchakata. Maelekezo hayajawa fuli kama bado hujapewa watu wa kuanza nao. Amen. Ukiona kuna kitu unasukumwa kuanza, ukaomba, ukaanza, ukapewa maelekezo kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukiona bado katika hayo maelekezo Mungu hajakupa wa kuanza nao, endelea kuomba kwa mzigo. Maelekezo bado hayajaisha, bado Mungu anaendelea kuongea. Moja kati ya dalili ya kusema bado unatakiwa uendelee kukaa na kusikiliza Mungu kuhusu maelekezo ya kusudi lako, moja kati ya dalili kubwa kwamba maelekezo hayajaisha ni kuto kupewa watu wa kuanza nao. Usije ukaanza chochote bila kupewa watu wa kwenda nao. Sisi tulio katika ufalme wa Mungu hatutafutagi watu wa kuanza nao. Tunapewa watu wa kuanza nao, tunaletewa watu wa kuanza nao, tunapewa maelekezo, anza na huyu na huyu na huyu. Kusudi lako katika maisha ni hili, nenda kwa huyu, nenda kwa huyu, nenda kwa huyu. Usitafute mtu wa kukusaidia kwenye kusudi. Watu weusi ni wengi kuliko weupe. Hivyo unahitaji kupewa maelekezo ni nani wa kufanya naye. Watu waliokutangulia hawapo pale unapotaka kwenda ili kukuzuia wewe kufika.
Kamili.
Juu kila mtu ana sehemu yake. Wewe ukifika pale alipo yule unayemuona yuko juu, hauendi kumtoa.
Kamili.
Unaenda juu kwenye sehemu yako.